Aliweza kunifanyisha kazi ya kishenzi sana, ya kiujinga sana. Imefika mahali akaniacha kwa hoteli akatoroka. Sasa Foka, nataka uniambie pesa zangu utanilipa kwa njia gani? Juu kutoka saa hii nafasi hata kidogo hivi sikupatii, lazima unilipe pesa zangu saa hii. Nikikanyanga mguu moja step moja hivyo, pesa yangu niwe nimeipata kwa akaunti yangu. Na mimi sicheki na wewe, sitaki mtu anacheka hapa, sicheki na wewe.
Sentava. Huyu jamaa anakuchosha tu ba. Huyu jamaa akili yake ni kama inarukanga kidogo. Sasa ni kama hajajua anaongelea nini. Upande wa kulipwa ama kulipa huyu jamaa, hakuna agreement niko naye, yeye ako kazi. Na kila kitu ako sawa, amekula, amevaa nini. Sasa hii mambo yote, na hizi siku tatu nimehofia sana. Hii River amekuja.
Na nitamnyorosha kweli kweli.
Usilete mambo na vita hapa.
Donjo maber kwa mdomo ni kube na
Hello, ama leo director nisianze na mambo na hello. So guys, hello ni aje? Mambo vipi? So guys, leo mazee niko hapa na mheshimiwa. Niko hapa na jamaa wa power. Jamaa alikuwa na Kevo, alikuwa na Foka Bungoma. Kama umefuatilia story ya kijana aliuza shamba ushago akakuja Nairobi. Kijana akakuja akatafuta bodyguard. Sasa bodyguard ametutafuta bwana. Bodyguard amenipigia simu kutoka juzi ananiambia ni aje? Ni bwana nisaidie bwana niko na shida. Nikamwambia fanya aje, we kuja tupige na so tuone rada ni gani bro. Come come come. Ni aje?
Poa sana.
Umepata emergency?
Hapana, sio kupata emergency.
So guys, niko hapa na jamaa wangu wa power. Bro, umenitafuta sana bwana. Shida ni gani?
Shida yenye iko, nimekutafuta ili niweze kujua venye naweza pata ule jamaa alikuwa anaekea ulinzi anaitwa Kevo, Foka wa Bungoma. Aliweza kunifanyisha kazi ya kishenzi sana, ya kiujinga sana. Na nitatafutana na yeye bila kunilipa pesa zangu, hataweza kutoka ndani kamwe.
Kwani jamaa hiyo kuzunguka mlunguza hajakulipa bado?
Okay, about that, hakunilipa pesa because hiyo ilikuwa kama contract, tukaelewana na tukaweka sheria kwamba atanilipa nikimaliza contract yangu mpaka wakati atarudi Bungoma ndio ataweza kunilipa. Ila sasa imefika mahali kakuja akaniacha kwa hoteli na akatoroka. Ndio maana sasa nimekutafuta ili nijue venye naweza mpata, venye utaniconnect nimpate, ameweza kunilipa pesa zangu na hasara yoyote yenye nilienda, because venye tuliweza kuelewana hakufanya hivyo. Alikuja akaweza kuniacha kwa hoteli.
Alikuacha kwa hoteli. Jamaa alikuja akanipigia simu akaniambia ni aje, uko wapi? Akakuja mpaka nikamchukua na gari akaweka mafuta kwa gari. Akatuambia ni aje Sentava. Bodyguard wangu amepata emergency na mimi nataka kurudi Bungoma. Kitu yenye nafanya ni lazima nikutane na huyo dem tuone rada ni gani. Hiyo siku akituambia umepata emergency, akasema mpaka umeenda ushagona amekupea pesa.
Hakuna pesa ashainipea. Because mi sina si ati niko na shida na pesa. Pesa na kuanga na pesa. Na tunaweka agreement na sheria kwamba unanipatia kazi kama ni ya wiki moja ama wiki mbili, nikishamaliza kazi yangu ndio unanilipa. Hiyo ndio inakuanga sheria na masharti yangu. Ni ukinipea kazi kwako niweze kuchunga, niweze kufanyia venye unataka, na nitaweza kuchunga vizuri sana. Ila Kevo venye tulikuwa tumeelewana, alikuja ni kama huyo kijana ni kama hakuwa na pesa, ni kama alikuwa na porojo za kunionyesha ako na pesa, akiwa hana, kama alikuwa anataka kunitumia tu. Alikuja akafika mahali kwa hoteli, tukalala usiku, akaweza kutoroka kwa ile hoteli, akaniwacha pale. Aliweza kuniambia kuna mshikaji amepata hapo nje, kuna mtu amemuita hapo nje, anarudi. Na wakati niliweza kuangalia nikaona kuna mwanamke aliweza kwenda kupatana na yeye pale nje. So mi ikabidi nikae mbali because sitaweza kuingilia niweze kuharibu. Niweze kuharibu chenye nimeweza kuona akifanya. So harakati ya kurudi kumbe yeye ni kutoroka, anatoroka.
Sasa hiyo akikuja kutuambia ati ako na emergency, hiyo ilikuwa poroja au kukuwa na emergency au kuenda ushago?
Mi si kuenda ushago, mi niko Nairobi bado. Yeah.
Acha hata ama niende, ananipigia hapa, kuna mtu ananipigia hapa. Cha kwanza ni nini? Wanasema kijana sasa Foka Bungoma tena naye ameanza gani hizi? Na nilikuwa nimejua nilijua tu story yenu haitaenda vizuri, haitaisha vizuri. Sasa haya kutoka hiyo siku na ulikuwa unajua haya penye mlikuwa mnakaa, unajua huko?
Najua mahali tulikuwa tunakaa.
Na huko umeenda kumtafuta kwanza before ukuje maybe?
Nimeweza kwenda kumtafuta. Kumtafuta kwa kila njia. Kwa simu. Simu zake nilikuwa namfuata kupitia laini za Safaricom. Hizo laini kama alivunja vunja because Lakini sasa kumtafuta kwa Safaricom hapatikani.
Na si jamaa aliniambia anataka kwenda Bungoma. Hadi tuliongea na yeye leo actually. Director, ilikuwa saa ngapi? Tulikuwa tunaanza show, akatupigia simu. Bro, hebu nisaidie simu nione kama naweza mpata. Sasa nyinyi akisema mko na vituko bana. Eh? Sasa bro, wewe unafanya kazi hujalipwa. Jamaa akakuja akatuambia amepata emergency. Surely. Sasa sisi tukusaidie aje? So unataka tukusaidie aje bro?
Mimi nataka mnisaidie niweze kumpata, nipata hela zangu. Sitaki kujua atauza shamba ingine ama atafanya nini. Because inaonekana ile hotel tulikuwa tumekaa ni kama pesa ya shamba yote alilipa kwa ile hoteli.
Na bro, huku muadvise hata kidogo juu mimi niliona mmeshuka na hiyo siku.
Mimi singe muadvise because boss always a boss.
Director, namba ya Kevo, oh, ni hii hapa.
Boss always a boss na siwezi ku advise boss. Mi ameniajiri na hakuna venye naweza muadvise, ni yeye anaweza ni advise because yeye ni mkubwa wangu, yeye ni bosi wangu.
Simon.
Na boss always are always right all the time.
Acha tumtafute. Foka Bungoma anaangusha Waluya bwana.
Thank you for calling Namunane. Copy this dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Kijana anaangusha Waluya. Sijui kama hii itasikika. Na sina namba inaingia ndio hiyo.
Namunane will take your call shortly.
Unasema ulimpigia hapatikani.
Did you know that Namunane is a male?
Hello.
Ah, halo Sentava.
Eh, Foka.
Eh, fiti sana kiongozi bwana.
Ni aje? Umefika Bungoma ama uko wapi?
Ah, niko tu area kaka.
Uko area?
Eh, sijaenda mahali. Eh,
Sasa kiasi nakupigia.
sawa sawa.
Sasa unajua kenye tunaweza fanya ni hii. Nikisema nimwambie unamtafuta, anaweza kosa kukuja.
Okay.
So director, tufanye aje? Tumuende ama ni ehe.
Mwambie aje. It's like ikuwe nikao unamdanganya umwambie kuna msichana anamtafuta after kukataliwa na Sara. Yuza
Oh, na by the way hiyo ni idea mzuri. Tukitaka akuje
hiyo ni 100% ukimwambia kuna dema anamtafuta atakuja mbio.
atakuja, si ndio? Itabidi na by the way, acha nimpigie. Juu nikimwambia unamtafuta guys bwana, na homa imenitandika mazena sasa naye lazima tuchape kazi. Jamaa aliniambia bwana ameona tu ni mimi naweza msaidia. Acha nipigie.
Thank you for calling Namunane. Copy this tune. Dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Eh, lakini nyinyi naye.
Namunane will take your call shortly.
Si jamaa wametuzungusha na story yao bwana.
Did you know that Namunane
Halo.
Eh, Foka.
Eh, ni aje bwana?
Sasa kuna mrembo mazee, mrembo aliona video yako na Sara akakuhurumia venye Sara alikataa.
Eh, akanihurumia.
Akakuhurumia, ako area venye mlikatana na kudai. Unaona aje, ni ukuje mumit ama tufanye aje?
Ah, ati amenihurumia kwanza.
Eh, amesema amekuhurumia, aliona ile design unatumia pesa hii Nairobi kitakuramba.
Eh,
Eh, akasema nikutafute kama unaweza kama tuongee.
ah, hiyo ni sawa.
Ehe.
Ndio niko tu area nakuja hivyo.
Sawa, si ukamu hivyo basi tuone rada ni gani.
Wewe unamuonaje kwanza?
We kuja bana, ni mali safi.
Ukweli?
Eh, ni demu mali safi na naona huyu ako serious anashinda Sara.
Ah, isikuwe kama ile ya juzi bwana.
We kuja, kuja niko hapa. Unaona ama amekata ama nini? Unanisikia?
Eh, nakupata.
Haya, kuja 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 tu, si unajua location penye tunashutianga mavideo.
Eh, sawa sawa, dakika 2.
Karibu na studio kama hivyo.
Dakika 2, dakika 2.
Haya.
Sawa.
Haya. Yes, na director umesema ukweli. Huyu Mluya akisikia tu mambo na wasichana lazima akuje. Kijana ndio huyu anakuja. So plan yako ni gani?
Plani yangu hiyo kijana, mi nafuata sheria, mi nafuatanga sheria kwa sababu nikikosa kufuata sheria nitafanyia kitu mbaya na sitaweza kupata haki yangu, yani pesa zangu, mshahara wangu sitaweza kupata nikufanyia kitu mbaya.
Na nikuulize, huyu jamaa venye mlipatana, alikuwa na pesa ama ni kipindi alikuwa anatufanyisha?
Okay, jamaa venye tulipatana, mi niliona ako na pesa, nikawa hata nimechanganyikiwa kwanza.
Sawa sawa, acha tuone ama tufanye aje. Sasa bro, tukitaka hii kitu iende vizuri, juu unajua huyu jamaa akikuja atuone, unajua tumesimama kwa gari, kwa barabara guys eh. Huyu jamaa akikuja ataona huyu jamaa na ajifiche. Sasa kitu yenye naona ni hii. Kitu yenye tungefanya vizuri bro, unaweza ingia kwa hiyo gari yetu pale, either uende ujifiche hapo, alafu akikuja tukianza kuongea na yeye ndio huyu jamaa atokeleze ama ni aje? Ama unaona juu guys tukisema tukae hapo huyu jamaa kuja hapa amuone hapa anaweza rudi. Unajua tumesimama place yenye anaonekana anaweza kuonea umbali. Umesema umemtafuta na ulikuwa umemuulizia anajua unamtafuta juu ya pesa.
Sijui kama anajua kama namtafuta. Ile hali mimi namtafuta.
Haya sasa.
Sijui nikimuweka hii mkono yangu kama atakuwa na amani.
Sasa fanya aje bro? We sasa kenye nataka guys, mimi natakanga amani. Me I need peace. Wacha akikuja usivunje mtoto wenyewe kwa kamera, ikuwe mimi nimehusika. Ikuwe kama evidence. We fanya aje, wacha akuje tuongee kama watu wazima. Si ndio?
Sawa.
Asikuje uanze kushika yeye hapa, uanze kuvunja mtoto wenyewe. Guys, mimi sitaki kesi bwana, eh. Akuje amshika hapa uanze kuvunjana, mimi sitaki maneno. Sasa utafanya aje? Sasa uende ujifiche kwa ile gari. Tunayo gari ya radio. Enda hivyo. Wacha mimi nibaki hapa na director. Guys, yani huyu kijana Bungoma aliamua kunifanyisha makazi zingine hata hazieleweki bana. Eh? Sasa ona bodyguard ndio huyo. Jamaa anasema iko emergency. Tuacha tuone, wacha tuongoje ngoje Foka Bungoma. Tuongee naye tuone rada ni gani. Ndio nataka wapatana hapa. Tumeona tukimwambia akuje bodyguard anamtafuta angekuja. So ile akuje kama namna gani? We guys, na kahoma kamenisumbua. Jamaa ametukalisha hapa bwana, sijui rada yake ni gani. Juu guys, eh? Eh? Niweke loudspeaker.
For calling Namunane.
Ati Namunane. Anajitanga Foka Bungoma wa Namunane.
Namunane will take your call shortly.
Namunane sasa ni jina watu wa Bungoma.
Namunane is a male Luhya name
Namunane ni majina gani hizo sasa?
I thought you should know.
Namunane. Waluhya mko na majina bwana. Eh, hello.
Eh, niaje?
Foka.
Eh, nimefika niko.
Ufiki bwana, si ukam.
Nimefika, nimefika. Unioni huku?
Oh. Haya, harakisha mbio mbio bwana.
Ah, nishakuona, acha nikuje.
Haya. Ah, director, huyu kijana ndo ule hata ndo ule anatokea huko shika. Eh? Ni aje?
Mingi bwana.
Eh? Uko aje? Sasa kuja hapa bro. Niko hapa na mazuri bwana, simama hapa, hebu simama hapa. Niko na mazuri man. Sasa ni aje?
Fiti sana.
Ulikuwa wapi?
Ah, nimefika, nimekuwa tu hii mtaa mtaa.
Ulikuwa mtaa. Sasa bro, nimekutafuta, niko na mazuri. Niko na kamrembo, karembo karembo. Director, huyu dem ameenda wapi? Niko na kamrembo. So niko na mrembo. Ameniambia mazee ako na shughuli, anataka ukuje tuongee naye tuone rada ni gani. Uko ready?
Ah, niko ready. Niko sawa sana.
Uko sawa? Ehe, mambo na Sara ule sare.
Ah, Sara si sikulienda hivyo.
Sasa simama hapa, tunataka tuitie huyu jamaa mrembo. Haya. Come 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 mrembo. Ehe. Eh, niko hapa na, ni aje bro? The moment we have been waiting. Sasa bro, songa hapa, niko na maneno na wewe by the way. Ni aje?
Fiti sana kiongozi.
Uko fiti? Yeah. Unajua huyu jamaa?
Ah, huyu ni podcast wangu bwana. Kumbe amerudi.
Ati ni podcast wako amerudi. Mlikuwa na yeye?
Nilikuwa na yeye hiyo kitambo, si alikuwa amepata emergency.
Alikuwa amepata emergency. Bro, wewe umetuambia aje?
Hakuna emergency nilikuwa nayo. Sasa juu sasa hii nimempata, hawezi akavuka mikono yangu. Hawezi akaepa kwa mikono yangu. Ni make sure amenilipa pesa yangu. Anasema nilipata emergency na mimi mwenyewe aliweza kunitoroka akaniacha kwa
Tulia, tulia kwanza, tulia, tulia. Hey, bro, huyu jamaa unamjua si ndio?
E, namjua sana, ni podcast.
Ni podcast. Huyu podcast nani aliintroduce kwake kwangu?
Ah, ni mimi nilikuja na yeye kutoka Tao.
Wewe ndio ulikuja naye kutoka Tao. Venye mlitoka Tao mkakuja na yeye, nini imefanyika hapo katikati? Because jamaa anatuambia aje, kuna venye ile siku ulituambia huyu jamaa kuna emergency, kumbe uliepa ukamwacha kwa hoteli, ukakuja ukanitoa basement, ukaenda na gari ukatafuta Sara. Ulisema huyu jamaa ako ushago. Huyu jamaa alikuwa ushago?
Ah, huyu jamaa si alikuwa ameniambia ako na emergency.
Alikwambia ako na emergency?
Eh.
Bro, ulimwambia uko na emergency?
Hakuna emergency nilimwambia niko nayo.
Haukumwambia uko na
Aliweza kutoroka akaniacha kwa hoteli.
Sasa tuamini nani? Unasema we huyu jamaa unasema alikuwa ulitoroka hoteli ama ilienda aje?
Ah, ndo unasikia saa hii maneno yake bana. Huyu jamaa akitoka kwangu aliniambia ako na emergency. Na mimi kwa hiyo harakati nikamshughulikia akachomoka. Sasa maybe huenda ako na mambo yake tu, hata mimi ndo nasikia, hoja nielezee.
Bro, unasikia kenye Keva anasema, Foka ndio huyu hapa anasema.
Nasikia, lakini sasa hiyo maneno ya kuongea ya uongo Nitamnyorosha kweli kweli.
Usilete mambo na vita hapa. Ndio maana nimekuambia ile time eh. Ndio maana nimekuambia Kevo akikuja tuongee, Foka akikuja tuongee kama watu wawili wazima, tuone venye tunasaidia hii maneno kivyako. Sasa guys, tuamini nani? Wacha tuanze na Foka na tuende kwa jamaa wa Power. Bro, nataka uniambie ukweli. Wewe ndio ulileta huyu jamaa, si ndio? Wewe ndio ulileta, si ndio?
Huyu jamaa nilimchukua tao.
Haya.
Nikakuja na yeye.
Ehe. Nikuulize, ile siku nakumbuka siku tulienda kuona Sara huko penye anaishi.
Tulikuwa na wewe.
Hiyo siku hebu tuambie kati yako na huyu jamaa nini ilifanyika?
Unaona saa hizi hata mimi story nasikia kwa huyu jamaa. Sijui ni kuota ama ni ukweli. Kulingana vile anaongea, wacha tuelezee tujue shida iko wapi.
Nataka wewe tuambie, halafu pia aseme side yake ndo tujue nani anasema ukweli, nani anadanganya, because huyu jamaa ametutoa huko kote, tumekuja hapa tumetoka, tulikuwa na shughuli mingi by then. Nimemaliza shooting leo, jamaa kaniambia ako na shida, nikasema wacha akuje. Nikasema wewe nikikwambia ni bodyguard anaitwa, anakuita hautakuja. Nikaamua nifanye nini? Nitumie hiyo njia because nilijua tu kama ni warembo na ni Mluya lazima afike. Haya bro, kivyako venye hiyo siku nini ilifanyika?
Unajua upande wangu siwezi elewa sana juu huyu bodyguard wangu aliniambia kuna emergency. Sasa kwa hiyo harakati ya emergency nikashughulika 1 2 3, akakimbia. Sasa kukimbia ndo saa hii nampata tena amerudi kwako. Sasa kulingana vile anaeleza, mi upande wangu niko sawa. Wacha yeye atuelezee upande wake nini inaendelea.
Bro, nataka uniambie tu nini ilifanyika na ni nini inaendelea because umetutafuta tukaamua tutafute Foka. Unaona Foka naye anasema hebu tuambie side yako shida ni gani?
Okay, side yangu shida ni kwamba mi sikulipwa pesa yangu. Pesa yangu ilikuwa agreement. Mi nikifanya kazi yangu atanilipa baada ya kazi kuisha, baada yake kazi yake kuisha, ni make sure amefika kwao Bungoma ndio niweze kupata mshahara yangu. Lakini sasa imefika mahali akaniacha kwa hoteli akatoroka. Shida yangu ni kulipwa pesa yangu. Na mimi nafuatanga sheria.
Guys, I hope mnafuatilia venye kunaenda. Sasa mimi hata sijui nifanye nini. Haya bro, songa hapa muongee. Ongeeni tumalize story juu uliniambia niite Focus ndio?
Eh.
Ndio huyu nimemuita sasa.
Ndio muite. Sasa Voke, nataka uniambie pesa zangu utanilipa kwa njia gani? Juu kutoka saa hii sikupatii nafasi. Nafasi hata kidogo hivi sikupatii. Lazima unilipe pesa zangu. Saa hii nikikanyanga mguu moja step moja hivyo pesa yangu niwe nimeipata kwa akaunti yangu. Na mimi sicheki na wewe. Sitaki mtu anacheka hapa. Sicheki na wewe.
Huyu jamaa amekuwa mkali kwa nini wa? Si huyu jamaa pesa nililipa, kwani mwenye alimtuma site ya kumuelezea kila kitu. Juu mimi nilielezewa kila kitu na mwishowe wakanirushia huyu jamaa nitembee na yeye. Sasa pesa zote ziko huko. Sasa mi kesi ya kwanza siwezi fanya na yeye kesi. Wakasema huyo ni mtu wetu tumekupea. Mi nikapewa jamaa nikamchukua, wakaniuliza maswali kumuhusu, nikawasema ako sawa. Wacha tuende tuchape na yeye shughuli. So mambo mingi kesi yake ni kidogo sana. Inafaa aanze huko nyuma. Siku nikimbilia mimi. Mi agreement inasema akuwe kazi. Na kulingana vile tumekaa na yeye, amekuwa away siku kama 3 hivi 4. Na hizo siku 4 hiyo pesa tunaenda kukata. Wanirudishie. So unaona yeye amekuja vizuri sana.
Sasa bro, umekuja na ukali. Huyu jamaa guys Foka wa Bungoma ya anaongea politely pole pole, ana make sense. Jamaa ameongea na ukali pia ana make sense.
Okay, huyu jamaa shida yake ni moja. Kwa nini alitoroka kwa hoteli akaniacha? Hiyo ni kitu ya kwanza.
Sasa haya, shida ni kutoroka kwa hoteli ama pesa?
Shida kubwa ni pesa. Na kutoroka kwa hoteli ni kumaanisha kulipa ilikuwa agreement. After kumaliza kazi yangu ndio atalipa, kampuni ndio inilipe.
Haya, na nikuulize, uliongea na wale maybe before tutafute? Juu unajua guys, huyu jamaa Foka kukupigia simu, jamaa hapa alinipigia simu. Tulikuwa na director kama tuna shoot show zetu za kawaida, akaniambia ni aje niko na shida. Huyu jamaa namtafuta simpati, umempata? Nikamwambia Foka tumeongea tu asubuhi mara moja but hatujaongea tena. Akaniambia ni aje, nakuja niko na shida. Venye amekuja akatuelezea ulitoroka kwa hoteli hujamlipa pesa, tukaamua wacha tukuite tumalize hii story. Sasa bro, sasa nani anasema ukweli?
Okay, mimi nasema ukweli. Niliwapigia wakaniambia hakuna pesa walipatiangwa na hawajui mahali yako saa hii.
So pia wanamtafuta.
Pia wao wanamtafuta.
Foka, before upewe jamaa ulikuwa umelipa kila kitu?
Huyu jamaa ni poroja hakunayo bwana, mwezi bado haijaisha. Sasa unajua hata hatujamaliza na yeye siku 10 bwana. Kwani anataka kupewa pesa ya daily ama ya nini?
Wow. Sasa nyinyi mniambie mnataka aje? Sasa bro, nimekuletea Foka ndo huyu. Ndo huyu sasa.
Okay, Foka naenda na yeye. Simuache hapa. Simuache hapa kamwe.
Sendava. Huyu jamaa anakuchosha tu bwana. Step ya kwanza inafaa atafute kampuni yao. Na mimi upande wa kulipwa ama kulipa huyu jamaa hakuna agreement niko na yeye, yeye ako kazi. Sasa ni kama amechanganyikiwa tu na hali ya emergency. Sasa itabidi tumuelewe. Huyu jamaa akili yake ni kama inarukanga kidogo. Sasa ni kama hajajua anaongelea nini.
Sasa nikuulize, wewe uliambiwa bodyguard akili inarukanga ukakubali kumchukua?
Yeah, waliniambia ako sawa, unajua ukienda mahali wanakuambianga weakness ya mtu iko hivi na hivi. Sasa huyu jamaa nikamwelewa tu. Ati saa zingine anasemanga kuna emergency, saa zingine hana. Sasa kitu yenye iko kazi anakupea ni kazi ngumu. Mwambie arudi nyuma juu hata mimi ndo nitamweka ndani. Hizi masiku 3 hajakuwa na mimi.
Hajakuwa na hizo siku 3. Na hiyo yenye anasema simu zako zote zingine gani? Ama umemblock pia wewe?
Sasa unajua yeye hata astahili akuwe na namba yangu. Yeye ako kazi. Nikiamka inafaa nifuate. Nikisema hivi inafaa nifuate. Wewe sikuwa na namba ya mkubwa hivi hivi. Na huyu tumepatana na yeye tu hapa. Maybe ako na connection ya watu wengine. Na hizi siku 3 nimehofia sana. River amekuja. Nilikuwa na wasiwasi. Unajua
Sasa nimuulize nyinyi, wewe umetoka wapi saa hii?
Mimi nilikwambia niko hii Nairobi one week, nimetoka kwangu. Na ile maneno anasema ya hoteli, angekuwa zaya anaosha sufuria huko ndani na kutengeneza waru. Mbona ako nje? Ama yeye ndo amelipa hiyo bili ya hoteli.
Bro.
Uja jamaa wa kulipa bili wa. Ukiona wewe ako na kitu kweli wa. Wewe ndivyo jamaa anakuwastia time wa. Na siwezi fanya kesi naye.
Unasema jamaa ana pesa.
Huyu hana pesa. Sasa alipa pesa gani? Na mara ya kwanza amekuambia hoteli yenye alienda ni ya kifahari. Sasa which means na kila kitu ako sawa, amekula, amevaa nini. Sasa hii mambo yote hebu mrudishe nyuma akuwe na step. Huwezi shika tu mtu hivi hivi ama amekula nini?
Ati amekula, amelala, ameoga. Sasa guys, unajua jamaa anafanya anacheka na ni kitu serious. Unajua jamaa alikuwa amewaka moto, eh? Wewe kivyako sasa unaona aje?
Mimi upande wangu kitu naona, huyu jamaa ni kama ako tu na porojo zake.
Una pesa?
Huyu ni kijana wangu wa mkono bwana. Sasa na hizi siku 3 amekuwa nje. Sasa hiyo maneno yake siwezi deal na yeye.
Haya, fanya aje? Foka, wewe simama hapa, kuja bro niongee na yeye kidogo. Unajua mimi natakanga tusaidiane, si ndio? Hapa director tuko sawa? Sasa bro, yeah. Guys, I hope mnafuatilia venye kunaenda. Huyu baada ya Nairobi. Venye namuona huyu sione akienda Bungoma very soon. Juu pesa mambo na pesa ya jambo huyu sione kama anaenda kwao. Sasa fanya aje? Wacha mimi naongea na Foka kidogo, alafu sasa wewe enda ongea na kampuni. Kama mnataka kijana, mimi niko available, nitamtafuta. Si umeona venye amekuja dakika moja. Mimi niko na ways naweza mtafuta, tumtafute tuone rada ni gani. Sawa?
Sawa.
Sio unasaidika juu sasa naona hapa mkishikana matai, by the way, haitaleta shangwe. Juu hata na mimi sitakangi area yangu ilete vurugu mingi.
Hiyo ni sawa, nimekubaliana na wewe.
Haya, sawa, acha mimi nimalizane na kijana hapa. Haya. Hey, hey, guys, hii ni mambo haya. So direct utasonga hapo, focus mama hapa tumalize hiki tuongee na wewe kidogo. So bro, nimekuita, unajua nilijua tu Mluya ukimuitia mambo na demu atafika. So jamaa tumeongea na yeye pale na ni kama tumeelewana. Sasa wewe bro, nataka tu niambie ukweli, ukweli tu. Huyu jamaa yuko hapa. Niambie tu ukweli. Ulilipa kampuni ama ni porojo? Ukweli tu, unajua ndo in case kikiumana huko mbeleni guys, nijue venye nakusaidia.
Hakuna kitu itaumana, mimi nilipa kampuni. Na huyu jamaa kampuni ilimtuma. Najua kampuni mimi siwezi muelezea mambo mingi kumuhusu. Ama nimwambie pesa yenye nilipa kampuni. Hiyo nitakuwa nasaliti kampuni. Huyu ni mtu wa kawaida na ni mfanyakazi wa kawaida. Hata ukipea kampuni pesa fulani, kuna kampuni itachukua shares zake na yeye mlipe kama security wa kawaida. Unaona?
Hivyo tu kuna mambo.
So ulilipa kampuni?
Nilipa kampuni. Hata niko na evidence, niko na kila kitu. Niko na document kwa nyumba mingi sana. Sasa yeye hata hizi masiku zenye alisema ako na emergency, inafaa ni ripoti huko kwa kampuni tena, wanirudishie pesa kidogo.
Wow. Guys, venye unaona sasa mimi nimeshindwa niamini nani. Jamaa anasema kupata emergency aliacha kwa hoteli. Jamaa wa power hapa Foka Bungoma anasema yeye alilipa kampuni. So wacha tuone, nimemwambia aende kwa kampuni waelewane, in case kampuni ikikuja si uko available.
Ah, hata mimi nitaenda huko.
Hebu
Wachana na yeye sasa. Mimi nitaenda huko niseme huyu jamaa ulinipea anachomea kampuni.
So utaenda huko?
Nitaenda huko juu nimeona hii ni case serious kwake sasa.
Guys, wacha tuachie na hapo mazee. Wewe sasa fanyeje? Pia wewe fuatilia. Ndio in case kama kuna shida, sisi kamera yetu iko open. Mnaweza kuja, watu wangu hapa wanafuatilia hii story, watafuata. In case kama kuna shida tutaona, ama ni aje?
Upande wangu mimi sioni shida kwenye iko. Huyu bodyguard wangu ni kama akili yake haikuangi vizuri sana. Sasa namuelewa.
Bodyguard wako. Sasa hii kwani ulipewa mtu wa ile iko vizuri ukakubali?
Ah, nilielewa juu kwa wenye walikuwa hawakuwa fiti vile. Nikasema wacha niende na huyu angalau watu watamuogopa kidogo. Lakini sasa ndo nimeona amekuja na porojo mingi sana. Amedhani maybe pesa ya shamba imeisha na si hivyo, pesa ziko.
Guys maze, wacha tuachie na hapo. Story imekuwa mingi. Jamaa sasa nyinyi mmenitoa huko na hii baridi na venye niko na homa, wacha tuachie na hapo maze. Tutaongea tuone rada ni gani. Keep on following maze, subscribe na YouTube channel, follow TikTok, YouTube, Facebook, kila mahali maze. Thanks for watching. Tunawapenda sana.